Elizabeth Atieno kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba huku mgawanyiko wa wanachama wa KUPPET ukiendelea kushuhudiwa nchini, baadhi ya shule za sekondari nchini zimeanza masomo huku walimu wakiwa wameanza kuandaa watahiniwa wanaotarajiwa kufanya mtihani wa kitaifa. Anastasia Mukabi anatujuza mengi zaidi.
Shughuli za masomo zimeendelea kama kawaida katika shule za upili nchini baada ya mgomo wa walimu kusitishwa Jumatatu, huku walimu wakitia bidii kuandaa watahiniwa kwenye mitihani wa kitaifa.
Lakini saa hizi wakati union imesema kwamba mgomo imeisha, walimu wamerejea. Mmeona hii vitu vilikuwa vimejaa, watu ambao walikuwa wamekaa hapo walikuwa wamerejea, wako wote, wako wote. Sidhani kama kuna mmoja au wawili, watatu, wanne wanaweza kwa matatizo yake ya kibinafsi.
Ingawa walimu wamerejea kazini, wameelezea masikitiko yao wakisema kuwa hawajafurahishwa na jinsi mgomo wao ulivyositishwa.
Strike for week 2. And they agreed that should the SG or the Secretary General be reached, they were supposed to get back to the National Governing Council and report back is when the National Governing Council was supposed to give the SG the authority to call off the strike.
Huku wakizungumza kwa hasira, baadhi ya walimu wamemuomba katibu mkuu wa KUPPET Akelo Misori kujiuzulu kwani haelewi matakwa ya walimu.
They are just here to benefit themselves. As teachers, it's just there to pass time. I don't think if a teacher of this country will be represented. They're just formalizing what they did, and if the mistake, it was already done, and we don't have hours there. They are just, these are just friends who are just coming together to betray the Kenyan teacher.
Anastasia Mkabi, Runinga ya TV47.